Na kuomba usimtibie.
Hapana, nitamsaidia katika hili, na yule ni mteja wangu.
Hivi unajua kwa muda gani tumesubiri? Au kwa muda gani tumefungiwa? Tunahitaji kurudi duniani kufanya tulichokianza. Naomba usifanye hiyo kazi, na ukiendelea kufanya nitakufanya kitu kibaya sana, nitakupoteza.
Yule ni binadamu, kazi hii anahitaji kusaidiwa na nitamsaidia.
Nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh. Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea. Usiku watu walali, mimi nawacheza. Kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu kinaleta shida. Kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu kinaleta shida. Eti maneno kibuyu, kibuyu cha dada.
Mume wangu,
Na mke wangu.
nimemleta dada hapa kwa ajili ya kutusaidia kazi za nyumbani, maana naona Daipa majukumu yashaanza kumzidi, yashakuwa mengi.
Ni kweli mke wangu. Uko sahihi.
Ah, madam. Haina haja ya msaidizi. Mimi mwenyewe tu natosha. Nyamuone hapo nawapikia masoto juu. Mnakula mpaka mnajiramba. Au unasemaje bosi wangu?
Ikawa sawa. Bibi sasa hivi umejisahau sana kazi. Yaani ufanye kazi kwa weledi kama zamani. Kwa hiyo huyu ndio kila kitu anafanya anakusaidia. Sawa?
Sawa.
Afu umekaaje hivyo? Eh? Mazoea yazidi eh?
Naam.
Wewe. Hii nyumba kubwa ya Daipa, si umeelewa eh? Utakuwa na muda anafua, anafagia uwanja, sawa eh?
Kwa ina maana huyu ndo atakuwa anafua, si ndio bosi?
Kila kitu atafanya hadi jikoni kule ataingia. Sawa?
Sawa bosi.
Mchukue uende ukamuoneshe mazingira, ukampe na nguo aanze kazi.
Chukua basi begi ile umsaidie huyo. Eh? Mke wangu. Umempata wapi yule?
Ameniunganishia rafiki yangu.
Sio kama ya kwangu yale, mali mchukua dada siku ile ile ambayo nikamleta hapo kumsaidia, ile baadaye kama tatizo. Sawa.
Hapana, sio hivyo.
Wewe na wifi yako mkaniambia, oh, huyu mtu si umekota wapi? Mazo kama haya. Kwa sababu baadaye sana huyo ase kama ya yule.
Hana shida, yupo vizuri. Rafiki yangu namjua vizuri.
Sawa.
Nimemwambia nahitaji dada, kaniunganishia na ameniambia anapajua mpaka kwao na kila kitu chake.
Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea.
Shika.
Usiku watu walali, mimi nawacheza.
Alafu unaitwa nani bwana?
Naitwa Sheila.
Sheila. Sasa Sheila, na sheria kubwa hizo mbili. Aha. Mimi humu ndani ndo chief kuka mkuu. Sheria ya kwanza, ukipika hauruhusiwi kuonja mboga. Hauruhusiwi kuonja mboga. Mimi ndo muonjaji, sababu usije ukazidisha michumvi hapa, mambo yakawa mengi. Sawa eh? Sheria namba 2, Hauruhusiwi kwenda nje. Hauruhusiwi kutoka ndani mpaka uje kuniaga mimi. Maana unaweza kutoka nje kutoka na chakula. Hiyo sio nzuri hiyo. Umenielewa?
Lakini sisi wote si wafanyakazi?
Alafu wewe inaonekana mjeuri mjeuri wewe. Sidhani kama tutawezana. Maana mimi na wajeuri tofauti. Sasa basi, fanya kazi nilokuagiza. Nadhani umenielewa.
Nipite na mwa aji ah, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh.
Ah, bibi mwanangu Starboy.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi mwanangu?
Da fresh.
Unyama eh?
Mnyama ni mwingi.
Si.
Karibu mwanangu tukae hapo.
Au sio?
Ah, kibuyu.
Karibu ndugu yangu.
Asante mwanangu. Uko kwenye jengo ile naona. Umenona nani? Oh mwanangu.
Yaani nikwambie kitu mwanangu. Yaani mimi humu ndani ndo kila kitu.
Se?
Kuhusu masuala masotojo, eh? Masuala ya udambu udambu, eh? Masuala ya maankuli. Yaani mimi ndo kila kitu, mimi ndo nakalangiza, ndo kila kitu. Sio na shavu ile mwanangu.
Ha? Kaka una enjoy wewe tena mwanangu. Nakubali mwanangu. Poa mwanangu, toka utukimbie kule Uswazi. Kuja hivi mwanangu. Umetisha kaka hapa.
Kabisa.
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Au mimi na kipengele hapa. Na shida.
Kipengele gani kwa ndugu yangu?
Mwanangu wewe, niokoe shilingi 10,000 tu mwanangu. 10,000 tu kaka. Utakuwa umetisha sana mwanangu. Amini kaka, fanya hivyo.
Hivi nyinyi watoto wa Kiswahili nyinyi mpoje? Yaani kuona tu nimebadilisha mazingira basi ndo naona kama mimi na mihela, jengo lote la kwangu hili. Haiko hivyo bwana. Alafu siku nyingine ukija angalia tarehe, huu mwanzo wa mwezi huu. Napata wapi mimi hela?
Wewe ndo kuniambia mimi hivyo kweli kaka?
Starboy, hebu kwa muelewa. Mimi ningekuwa nao ningekupa. Alafu watoto wa Kiswahili mnakuwa hata sio elewa nimkiambiwa kitu. Inabidi uelewe. Unaongea mara moja unaelewa basi. Nimekwambia sina hela.
Kaka, fanya hivyo mwanangu, niko vibaya. Nimebanwa. Naona pale nimekufuata wewe yani. Unajua kabisa uhakika mwanangu kaenda pale sikosi mwanangu.
Starboy, naomba uende.
Mwanangu unanitolea hivyo mbali kweli mwanangu. Kama hunijui. Kweli mwanangu naambia mimi niende kweli.
Maana usije ukaniharibia siku, naomba uende.
Hapo haina shida. Naenda mimi kaka.
Wewe. Wewe. Sheila. Yaani umekuja leo tu na leo leo hii ushaanza kulala. Mimi nilijua tu, yani wewe sio mfanyaji kazi. Nimekupa mikazi kibao. Yote umefanya ile.
Tayari nishamaliza kazi zote.
Tayari nimefanya kazi zote. Yaani watu wengine bwana wamekuja kuchafua tu hali ya hewa tu, watu wanakuja wanajamba jamba tu ovyo tu. Yaani umekuja leo tu ushaanza kudakidanki tayari. Mimi tokea nifike kwenye hili kasri sijawahi kulalia masofa.
Sasa nisikilize. Naomba ukamalizie zile kazi nilizokupa. Nadhani umenielewa.
Kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu.
Sheila, vipi kazi za ndani unazionaje?
Kazi zinaendelea tu vizuri, ziko poa.
Kwa hiyo hamna shida yoyote?
Hamna hata shida yoyote madam, ningekwambia.
Usihofie kuniambia, Daipa hajakuzingua.
Huyo Daipa nishamzoea huyo.
Kweli kabisa.
Wala hata hanipi shida madam.
Haya sawa, maana kuna huyo mdada mume wangu alimleta, alikuwa na mambo ya ajabu ajabu, yani mambo ya kutisha kama mambo ya kishirikina shirikina hivi.
Ikawaje?
Yani hata sielewi, lakini kwa sasa hayupo, ameshaondoka na nashukuru sana. Hayupo humu ndani, ila alikuwa na mambo ya kutisha sana, alikuwa na mambo ya ajabu.
Madam, hukuogopa?
Alikuwa tu anazungumza mwenyewe, sijui kibuyu kimefanyeje.
Pole sana madam.
Nishapoa, ila kwa sasa nashukuru maana ameshaondoka.
Ameondoka. Kwa hiyo kwa kibuyu alikuja nacho au ilikuwaje kuwaje, yani mpaka akawa anaongea peke yake afa anaongelea masuala ya kibuyu? Kibuyu kilifanyaje?
Kuhusu kibuyu sijajua, maana ni maneno tu ambayo alikuwa anaongea, kwa hiyo hayana ushahidi wowote kama kuna kitu alikuwa nacho.
Lakini haya, aliondoka muda mrefu.
Na sijui ameondoka lini, ila nashangaa tu ndani hayupo na mume wangu hajaniambia chochote kuhusu yeye. Ila nimeshukuru tu kwa vile kaondoka, maana alikuwa na mambo ya ajabu sana.
Haya.
Leo tupikie chapati za maji na rosti la maini liwe zito zito. Si unajua baba yako ndio vitu anavyovipenda.
Sawa madam.
Usisahau kutusagia na juisi.
Aya. Ayo uganga mgumu we. Aya uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Aya uganga mgumu we. Aya uganga mgumu we. Aya uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Uganga mgumu we. Njoo. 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 Sasa hili swala tushalimaliza. Umenielewa? Huyu leo tutamfunga, ndio utakuwa mwisho wake leo. Tunampeleka mbali kabisa, mashariki huko, abadan hasilan atorudi tena. Ila bado linaendelea.